Mmeshika? Lakini kwa Farao aliambiwa siku ngapi? Tatu. Hizo siku tatu ndio nimejaribu kuzigawanya mara tatu kulingana na ufunuo wa Bwana. Tuone hizi siku tatu zinamaanisha nini. Jana tuliongea siku ya kwanza, nikasema hii siku ya kwanza inamaanisha mwenye kwa maiki unaninyonga tafadhali. Jana niliongea habari ya hizi siku tatu, nikasema ya kwamba hizi, hebu ongeza sauti kidogo. Nikasema kwamba hizi siku tatu nimezigawanyisha. Siku ya kwanza tukasema ya kwamba ni siku ya day of favor, ambapo tuliongea habari ya mtu akiwa na kibali. Bible ikanitokesha peace. Haleluya. Hebu acha hapo. Kwa hivyo nikasema toa sauti kidogo hapo, hapo wacha ikae. Kwa hivyo nikasema kwamba katika hizi siku tatu, kitu cha kwanza, toa echo, toa echo. Kitu cha kwanza, siku ya kwanza nilisema ya kwamba ni siku ya kibali, na nikawaambia ya kwamba sio watu wote wanaenda hiyo first day, siku ya favor. Poleni, kaeni chini, poleni, poleni. Sio watu wote wanapitia hii siku ya kwanza. Kuna watu wanazaliwa wanaingia siku ya pili, kuna watu wanakuwa siku ya kwanza, na kuna wengine wanazaliwa hata siku ya tatu. Leo jioni tulikuwa tukiongea na mtumishi wa Mungu Andrew, nikamwambia mtu kama Solomon alizaliwa siku ya tatu, hakuona siku ya kwanza, hakuona siku ya pili, alizaliwa direct siku ya tatu akiwa hakuna mambo alikutana naye, vita ilikuwa imepiganwa na baba yake. Praise the name of the Lord. Kuna wengine kwa sababu haleluya, basi hii ni kwa Bwana. Kuna wengine, wacheni niwaambie wapendwa, kuna watu wengine vita zenu zimepigana na baba zenu, watumishi wa Mungu. Kuna vita zingine watumishi wa Mungu wamezipigana, nyinyi wenyewe hamwezi kuzipitia. Bwana asifiwe. Ni kwa sababu aliyekuzaa kiroho amekuwa amepigana hiyo vita. Sasa wewe unakuja umepitia vita ambayo ilipigana na baba yako. Solomon alipitia vita ambayo ilipigana na baba yake, yeye hakupigana hiyo vita. Bwana asifiwe. Wapendwa, leo tunaingia siku ya pili. Sitashinda nikirudi nyuma, lakini unaweza uliza wenye walikuwepo. Tunaingia siku ya pili. Siku hii ya pili nimeigawanya mara nne, four times, four stages. Nimeigawanya four stages, na siku ya pili inaitwa prove yourself. Second day, prove yourself. Prove yourself. First day, the day of favor. Second day, prove yourself. Ambia mwenzako, prove yourself. Hii prove yourself, Mungu anataka uprove ya kwamba haujakubaliwa. Yesu aliona amefuatwa na watu wengi, akawaambia hivi, ninajua hamjanifuata ni kwa sababu ya neno, mnanifuata ni kwa sababu ya ile mikate mlikuwa jana. Kuna watu wamefuata Mungu ili wabarikiwe. Kuna watu wamefuata Mungu ili watajirike. Kuna wahubiri wamefungua kanisa kwa sababu waliona Reverend Juma amefungua na maisha yake yamebadilika, nao wakasema wafungue kanisa. Kuna wengine waliokoka kwa sababu waliona shida, kuna wakafikiri, wahubiri wanahubiri, kuna usijali tukuhudumie saa zingine. Saa zingine tunaambieni kujeni mtabarikiwa, kujeni mtapokea magari, kujeni mtapokea manyumba, na mnakuja kupokea manyumba, mnakuja na mchanga, ati niombee hiyo kwa mchanga na ufanyaji kazi. Mimi si mchawi. Mimi nakuuliza unafanya kazi gani? Niko na biashara. Na unataka nini? Mchanga Kitale ama Lodwar? Nataka mchanga Kitale. Nataka mchanga ya Kitale. Kwa sababu unafanya biashara, nitaongea hiyo mchanga ya Kitale na nikwambie pokea ploti Kitale. Haleluya. Sio ukuje Wewe ni Maria. Eh? Haleluya. Mambo mengine ni kwenda wacha nitoke hapo, siko kwa upande huo.
Hallelujah.
Prove yourself. Prove yourself. Nimeigawanya mara nne.
Yes, sir.
Mara ya kwanza tunaingia leo separation stage.
Hallelujah.
Hii separation stage tulisema wale tunafuata Yusufu, tunafuata Yesu, na nikashikashika wengine Daudi, Elija, Yeremia, watu kama hao kwa Biblia ambao waliingia hizi siku. Bwana asifiwe.
Yes, sir.
Siku ya kwanza tukisikia tunataka kuangalia separation stage, ninaweza kimbia kimbia separation stage kwa sababu siku zimebaki ndogo na niingie mpaka stage nyingine ya pili leo hii kwa dakika zimebaki. Hii separation stage nataka tuende kwa kitabu, nitasoma vitabu viwili kwa haraka haraka. Hebu tufungue nani? Mimi naona hii yangu nashindwa tablet gani amezima.
Hallelujah.
Tufungue nani kitabu cha Genesis 37.
Hallelujah.
Genesis 37. Nataka mtu mmoja alisomea Genesis 37 verses 13, alafu aruke asome verses 25. Genesis 37 verses 13, alafu aruke asome verses 25, 20, 25, 23. Genesis, nani amefungua? 37. Soma. Oh, Mose amenifungulia, amenihurumia. Mwambie huruma ni kufungua mpaka kitabu, si kufungua Biblia moja. Angefungua mpaka 37. Okay, Genesis 37 kuanzia mstari wa 13.
Oh, yeah.
Mstari wa 13 Biblia inasema hivi. And Israel, nisome Kiingereza.
Yes.
And Israel said unto Joseph, do not. Soma hii yangu sioni namba ziko kidogo. Nisomee 37.
All right. Nasema hivi verse 13. Israel said to Joseph, "Do not thy brethren feed the flock in Shechem? Come, I will send you there unto them." And he said to him, "Here I am." He said to him, "Go, I pray you, see whether it is well with your brethren, and well with the flock, and bring me report again." So he sent him out of the valley of Hebron, and he came to Shechem.
Okay, enda 23.
Verse 23, Biblia inasema na ikaja kupita Yusufu alipofika pale kwa ndugu zake, wakamvua vazi lake, koti lake lililo na rangi nyingi, wakamvua. Verse 24, na wakamchukua wakamrusha kwenye shimo ambalo halikuwa na maji. Like that. Niende verse 25.
Endelea kwa 25.
Najaribu kusoma Kiingereza 25. Na kisha wakakaa chini wakala mkate.
Wakakaa chini wakala mkate. Hiyo mkate walikuwa wanakula walikuwa wapi? Walikuwa wameletewa na Yusufu.
Yusufu alileta. Kisha wakainua macho yao wakatizama, wakaona kikundi cha wanaitwa Ishmaelites kwa Kiswahili,
Wa Samaria.
wafanyabiashara wa kutoka Gileadi wakiwa na punda zao na ngamia, wakibeba vinono na vitamu na marashi wakienda Misri. Na Yuda akawaambia ndugu zake, kuna faida ni gani Tufunike damu yake, hamna faida. 27 akasema, basi tumuuze kwa hawa Waishmaeli ili kwamba mkono wetu usihusike kwa kifo chake, maana bado ni ndugu yetu, ni damu yetu, ni nyama yetu. Na kisha wakakubaliana na yeye,
Wakamuuza.
Wakamuuza.
Asante. Pigia Bwana makofi. Okay. Psalms, wacha nisome. Psalms 37:5 inasema hivi. Umkabidhi Psalms 37 verses 5. Umkabidhi Bwana njia yako, pia umtumainie yeye, atafanya.
Yes. Hallelujah.
Na nafikiri hiyo ndio maandiko nilikuwa nataka.
Hallelujah.
Bwana asifiwe.
Amen.
So umtumainie Bwana katika njia zako, and he will fulfill the heart, the desire of your heart. Huyu kijana, wapendwa, alikuwa amebebea ndugu zake chakula. Walikuwa hawajakosana, walikuwa bado ni marafiki, lakini kuna kitu huyu kijana alikuwa nacho tofauti na ndugu zake.
No.
Alikuwa na ndoto.
Yes.
Alikuwa tofauti yake na ndugu zake ilikuwa ni ndoto. Yeye alikuwa anajua mahali anaenda, alikuwa Haleluya. Mandugu, nilikuwa nikiambia mtumishi wa Mungu saa hii, nilikuta my brother akifanya kazi, nilikuwa nimeenda kazi nao mkutano, nikiwa nimebebwa na yule mhubiri alikuwa amenihost. Kupita hivi nikaona mtu anaenda kwa barabara, nikaambia huyu mtu, na huyu mtu mimi naona kama mnamjua, hebu simama. Mhubiri kusimama kuangalia ni my brother, tumezaliwa wawili, yeye ndiye ako mbele yangu. Nikamuuliza, hai, kwani uko nao? Akaniambia anafanya kazi hapa juu kwa shule, ndio na mahali najenga. Nikamwambia niko na mkutano kwa kanisa au mhubiri ni timu iko pale juu, kuja jioni kwa revival. Na ilikuwa ni Saturday. Kwa hivyo alikuja jioni revival. Baada ya kuja revival nikamwambia twende mahali ninalala. Tukaenda na yeye na mke wake. Na kwa sababu nilikuwa nimehubiri siku sita, siku tano, nilikuwa nimevaa suti tano ya siku tano. Kwa hivyo nilikuwa nimebakisha suti moja ya Sunday. Nikaambia my brother, hii suti tano nimekubariki. Nikampatia, nikabaki na moja ya kuvaa Sunday. Yeye naye akaenda nyumbani weekend hiyo. Alipoenda kwake, akaambia mke wake, hii nimepewa na my brother suti tano. Akaulizwa na bwana bibi yake, si unakumbuka ndugu yako anakuwa kwa devil worshiper? Ati mimi nakuwa kwa devil worshiper. Si unakumbuka ndugu yako alikuwa kwa devil worshiper? Sasa hizi umelete ni za kubeba watoto wetu. Hii ni tano, wataenda wangapi? Suti tano walikuwa nje na wakamwaga mafuta wakazichoma. Suti ngapi? Ambia mwenzako hivi. Wow. Mandugu, mnaokula pamoja ndio wanaangamizana mtu. Watu mnakaa mnakaribiana, ati tuko pamoja, kwa gari mnaenda pamoja, hao watu ndio huwa wanakula mtu. Na Kiswahili hapo mjinga, kikukulacho kikuoni mwako. Yusufu ni mpole, mtoto mpole, mama yake alikaa sana bila kuzaa, kwa hivyo alizaliwa kwa kijana kapole, akakutana na mang'aa, watu wajeuri, wakajua watamaliza hii mkono ya huyu mtoto. Lakini sisi Wakikuyu tunasemaga harĩa ĩikagio tiho ĩgũaga, yaani mahali inatupwa haiangukangi hapo. Ni kama mpira, ukiitupa inagongana, itajuka, inaenda juu, inaenda mahali pengine. Yusufu walifikiria ni kumumaliza, wamemaliza, kumbe walimtupa kwa ndoto.
Hallelujah.
Kuna watu wanatoka kanisa hata Aisha, kumbe wamemtupa kwa ndoto. Kuna watu wanakataa kununua kwa duka ya mtu ndio aangamie, kumbe wamemtupa kwa ndoto. Haleluya! Ati unanunua gari, badala watu wafurahie umenunua gari. Kwanza nilikuta mama mmoja akizunguka gari yangu usiku, asubuhi na mapema, anazunguka hivi, na ilikuwa buruba. Buruba ni kitu ya kuzunguka nikakufe, na ni buruba, ni gari ya 180. Nilikuwa nimenunua 180. Gari ilikuwa inakunywa petroli mpaka tunakusana na mama, ndio mtu anazunguka hivi ati nimesema hii rangi ya hii gari niliambiwa ni Mungu ni ya shetani, na ni kwa sababu ni ya Mungu na ni mshirika, alikuwa mtu wa nguo. Mungu, gari ya kishetani nikiona mtumishi wako, nasema iangamie, mtumishi asiangamie, gari tunaiondoa. Nikasema na mimi Mungu, huyu mwenye anasema gari iangamie, na ndio nilifanya kamchango, ilikuwa nikafundraise. Nimesema hivi, kama Yesu aishie milele, bwana yake nimempeleka mbali, atamuoa na huko mbele. Alikuwa Mwanayuti, naye Mungu sijui alipeleka yeye mbali zaidi, mpaka leo hajaolewa.
Sijui nilikushakulisha yeye kidogo, mpaka leo Wanjiru ako sawa kabisa, ako sawa. Bwana alienda, nafikiri alipeleka mahali sana. Sijui alipeleka miaka ngapi, kwa sababu sasa hivi ni kama 13 years. Anaweza kuwa amempeleka miaka ngapi? Anaweza kuwa sasa, kwa sababu hii watu ni watu yako, mnakula na yeye. My assistant pastor, tulikuwa tunahubiri na yeye, nimemtoa kwa kanisa ya Kristo, nikamfanya mhubiri mwenzangu. Na tukienda kuomba na mama kanisani mchana, tukaona kanisa imefunguliwa, huenda tukasikia mtu anaomba kwa kanisa nani? Nikamwambia mama, tugoje kidogo, tusigonge mlango na anaomba. Nikasikia akisema, ninatupia pasta, ninamtupia roho ya usherati, anaye watoto watano kwa kanisa. Alinitupia maroho chini zao watoto watano kwa kanisa, ndio abaki na kanisa. Nikasema God, nikauliza mke wangu, sasa watoto watano tukizaa tutapata wapi? Watano. Na mwenye anataka uzae watoto watano, hataki mzae ulee, ndio ufukuzwe kanisa, watu yeye hataki. Niliambia mama tugonga gonge, tukagonga gonge. Mhubiri akakuona akasema, oh, Bwana asifiwe. Nilikuwa nimekuja kuomba na nimemaliza, nyinyi endeleeni. Na mchungaji kwa sababu ya tithe nimekupa bahasha hapo. Nikamwambia Bwana akubariki. Mimi hata sikumuongelesha na sikuongea vibaya. Ni wakati Mungu anatenganishwa na watu. Watu wanaokumaliza ni wale mko karibu nao. Baada ya miezi 2, haikumaliza miezi 3, yule kijana nikafanya mkutano mkubwa. Bibi yake akianua nguo kwa kamba usiku, akaona kitu kama shadow kwa geti, akajaribu kutoroka, anafikiria ni mtu anaingia kwa geti. Kukimbia bibi yake na nguo, akashikwa na hiyo kamba ya nguo hapa, ikamrudisha nyuma, akaanguka, akagongwa kichwa. Lakini hakujua amegongwa, kwa sababu aliulizwa na bwana yake, uligongwa? Akasema sijagongwa. Bwana bibi yake pasta akawacha bibi kwa kitanda, pasta akaenda kuomba usiku kule akesha, na bibi akawachwa kwa kitanda. Pasta kukuja saa 11 asubuhi kutoka kwa kuomba, akaambia bibi yake, kwa nini mtoto analia na umnyonyeshi wewe bado umelala na ni kuchekacheka unacheka hapo? Akaona bibi haongei, akamwambia, we, kwa nini hauongei na mtoto analia na umnyonyeshi? Kumbe alikufa kitambo, kumbe amekufa. Yaani unaniambia nizae watoto watano, unapoteza moja, unaniwacha tu hapo, na hakuna kitu mimi niliomba, na sikuongea vibaya, na sikuongea tu nikasema nilinyamaza tu, nikajua kuna adui yangu kwa kanisa. Sasa nilikuwa napanga vile nitafanya. Bibi yake akakufa hivyo bila kuonyesha. Kijana alikataa mwili yake tena kwa mochari. Alikuwa anasema ati atafufuka. Akasema wacha tungojea afufuke. Mimi sina, hata nilikuwa na huzuni. Nilikuwa na huzuni kwa kitu. So Yusufu na ndugu zake wakataka kumwangamiza, lakini Yusufu akatenganishwa nao. Mungu hutenganisha mtu na wadui wenye wanataka kummaliza. Mungu humtenganisha nao kwa sababu ile kitu uko nao hawana. Ukiona umetenganishwa, watu wamekuondokea, ni kwa sababu kuna kitu uko nayo ambayo hawana. Haleluya. Mimi nikafika mahali watu wote wakaenda, nikabaki sasa ni mimi na mke wangu na watoto. Tumetokewa na watu wote. Nilikuwa nauliza Mungu, why me? Mungu, kwa nini? Kwa nini nipitie nini? Wao watu wameenda wapi? Nikaambia mama, hapana, wacha tulete tufungue kanisa, watu wakuje. Najua niliona sasa tukifungua kanisa watakuja. Nilifungua kanisa second day separation. Sasa ile watu wameondolewa ndio nafungua kanisa.
Nikafanya crusade, wakaokoka watu 100 kwa crusade kubwa Matisi. Lakini aliyekuja kanisa ni katoto kwa miaka 13 kasichana kapas kama haka kenye kamevaa hapo kama huyo siku moja kwa kanisa. Nikashindwa, Mungu kwani ananichukia aje? Watu 100 analeta katoto. Nikamwambia baba yangu, tumeitwa kweli? Si ndio? Si mtu anashangaa. Kumbe umeondolewa watu ndio uweze kuundwa, kutengenezwa kwa sababu ya nini nimekaa hapa. Lakini na mimi nataka watu, kwa sababu ninasikia ni wakiondoka, nasikia kuna kitu nitakosa. Unajua watu ni baraka, watu ni pesa. Sema watu ni Wakikuyu tunasemaga andũ nĩ indo, watu ndio nini? Watu ndio vitu. Kwa hivyo watu wakiondolewa, vitu zinaondolewa. Yusufu akaondolewa kwa ndugu zake. Yusufu alienda akilia kwa barabara, akikumbuka Benjamin analia, akikumbuka ndugu zake analia. Na ndiposa Psalms inasema, Daudi akasema, wale niliokuwa nikila nao wameniinulia kisigino, wale niliokuwa nikila nao wamenigeuka. Haleluya! Wakati watu wanaondolewa maishani mwako, ujue kuna kitu Mungu anataka kufanya. Bwana asifiwe. Kwa sababu watu lazima wataondoka. Kama ni kwa biashara, lazima biashara yako itasimama, watu waondoke, ukose kuuza, lakini Mungu anahakikisha unakaa na vitu ambavyo haziozi. Haziozi. Kwanza wacha niwaambie, wakati mtu ako kwa separation, hakuwa hata kwa CRB. Nitawaonyesha mahali CRB inaingilia. Hapana mtu akuwagi na CRB ati unasumbuliwa na simu kwa sababu ya pesa. Ukiwa separation stage, ile kitu unakuwa nayo ni huzuni, kushindwa nini nilifanya. Hapa ndio mtu anaomba sana na kutubu na kuokoka mara nyingine ukitaka. Hapa niliokoka mara mbili kwa separation stage. Nikaondoa na rai, nikaokoka, na tena hapa niliondoa na mhubiri mwingine ya Mombasa, nikaokoka. Na kwa simu akaniombea nikaokoka. Nashindwa. Na ndio wanaomba na nguvu mpaka rai yako na mafuta. Nashindwa hii mafuta badala ya niombee mambo ikuwe mzuri, ndio kwanza inaharibika. Wacha sasa kuondokewa, ndio ninatukanwa. Pasta anahubiri katikati ya kanisa. Mimi nimekuja, najua nilikuwa kwa first day, nilikuwa nakaa hizi viti za mbele.
Yeah.
First day, kwa sababu lazima pastor angehubiri akinitaja. Anasema kama mngekuwa kama Baba Kamau. Nasema haleluya. Kumbe ni kwa sababu ile mabahasha ninatoa kila wakati akihubiri ananitaja. Mpaka watu wanasema na pastor na bishop anakupenda. Sio kunipenda, nilikuwa kwa first day. First day niko na favor. Haleluya. Anahubiri, anahubiri. Wakati niliingia separation, oh, nilianza kuona watu wanaondoka. Nikakuja nikaitumiwa mzee alikuwa anaitwa Ngatia. Kaambiwa enda ambia mzee tumemuondoa kama chairman wa wazee. Kwanza hiyo ndio umetoka. Ndio kwanza niliondolewa chairman wa wazee. Nikaondolewa chairman wa wazee. Nikauliza Bishop ni nini nimefanya aniondoe kwa cheo? Kumbe nimeingia sasa separation stage. Bibi yangu akaniambia hivi, sasa ile niliingia separation. Na wewe usirudi kuniletea mambo ya ndoto na unabii. Sasa hata mimi niko na Mungu, wacha Mungu aliongeleshana. Nikasema huyu ni yule tu alikuwa akiniuliza Mungu anasema nini. Sasa amesema hataki. Nimeondolewa mpaka wale watu nilikuwa wanakuja kunitafuta, niwatabirie na niwaambie habari ya ndoto vile inasema. Ndio hao sasa walianza kunipiga. Wakisemaga mimi ni mtu ya kutoroka na madeni. Mimi madeni nimekimbishwa uongo. Ninatolewa mpaka kwa matatu ninapo kam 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 kam. Na shilingi sasa hivi nimetolewa kwa sababu ya shilingi 15. Mandazi zile ilikuwa inaitwa ndovu, matisi nimechukua tatu ya deni.
Na mahali unaajiriwa lazima uajiriwe na mtu. Kwa hivyo watu wakiondoka, kazi inaondoka. Unashika? Watu wakiondoka, kazi hiyo inaondoka. Yusufu kwa ile masiku alienda, hakuwa na watu wanamjua, hakuwa na kazi. Daudi akiwa kwenye hii stage, hakuwa na watu, hakuwa na kazi, alikuwa analala kwa cave. Ameondoka kwa Saulu, Saulu anataka kumuua, akienda kwa njia anataka kuuawa, alikuwa analala kwa cave. Watu wote wamemuondokea. Yesu akiwa kwenye hii stage ya separation, Biblia inasema mitume wote wakamtoroka, akabaki peke yake. Akashindwa, kwani kunaendagaje? Na ni yule Yesu alikuwa anaambiwa, mimi nakupenda. Alikuwa anafuatwa na watu maelfu, lakini alipoingia separation stage wote wakaenda. Bwana asifiwe. Kama watu ya Yesu walienda, ni wewe. Mimi nakwambia, tulipopata Mose hakuna mtu hata inaitwa namna gani ile kupikia mama wakati amezaa. Hiyo kazi mimi nilifanya na kupikia mama akiwa amezaa Mose. Na Mose hawezi fikiria ndio alipatiaje hata kitu kadogo. Na mimi ndio nilishughulika. Hata ambiaga mzee kula hii 2,000 nilisikia wewe ndio ulishughulika. Sasa nikiangaliaga tu hivi, na ndio nilichomeka mikono nikitoa sufuria jikoni kupikia mama yake akiwa amezaa. Kwa sababu my sister aliambiwa, si uende ukaba ndugu yako ukamsaidie, bibi yake amepata mtoto. Akasema niende huko tukakufe nao. Ati akuja kwetu tukufe nao. Akaulizwa kukufa aje? Huko hakukuwa chakula, na ni kweli kulikuwa hakuna chakula. Kama watu wameondoka, chakula itapatikana wapi? Na watu ndio mali. Haleluya. Hey, separation. Watu wakishaondoka, hapa ndio mtu anatafuta Mungu. Hapa ndio nilikuwa kujifunga. Mimi first day nilitoka, sikutoka nimefunga hata siku moja. First day nifunga na nimezungukwa na pesa hivi. Jana watu niliwaambia vile pesa yangu iliisha. Siwezi rudi hapo. Sasa nilikuwa pesa yangu zote ziko. Msingefunga, lakini nilipoingia separation stage na sikufunga siku tatu, nilisikia Roho Mtakatifu akiniambia 21 days. Nikaenda kwa bishop wetu ambaye ananichukia, nikamwambia nataka kufunga 21 days. Unajua mtu hajafunga anakuwa na perepere mingi. Nilikuwa naona nikitoboa hii ni Mungu. Nikaambia bishop wangu aniambie nitafunga namna gani, kama naweza kula jioni. Akaniambia unataka kufunga aje? Nikamwambia maji tupu. Akaniambia kuwa ukikula miti moja ya miwa. Hebu niambie miti mzima ya miwa mchana moja. Kuwa ukikula miti moja ya miwa kwa mchana moja. Sasa kila wakati naonekana na makaa nikikula miwa na nimefunga 21 days. Nikaandikia mama yangu barua. Nikaambia mama yangu, mama, kijana yangu anaenda 21 days. Ukisikia nimekufa, ujue nilikufa Usiku huo Mungu akajitokea, na Biblia kwenye kitabu cha Ayubu inasema hivi, kama ungekuwa mkamilifu na mwaminifu ningesimama ni kwa sababu yako. Nikajua oh. Kwa hivyo Mungu amekaa chini, na kwamba ningemaliza 21 Mungu angesimama. Pancake ishindwe kwa jina la Yesu. Pancake ikatuma Mungu asisimame kwa sababu yangu. Nimetenganishwa na watu, na sasa Mungu anataka asimame. Akisimama watu wakiniona wanaona Mungu. Kumbe na mimi inaitwa mimi naona kama amfungaji, mnafungaga wangapi? Wanafungaga wanakuwa wamekula. Inua mkono juu. Hii mimi mwaminifu, yaani mnaona mimi nilikuwa mwenye dhambi. Mimi ukitaka tukosane nikiwa kwa maombi hata leo, usipike pancake. I love pancake. Afadhali niende heaven gate, mahali kuna chakula. Wapendwa, nikufungua baada ya kukula pancake, the following day, baada ya kuongeleshwa, nikaanza tena wali. Sasa wali nikaanza wali kufika 16, Jesus is Lord. Kufika 16 tukaitwa mkutano ya wazee wa kanisa, na tukaitwa mkutano kwa bishop. Tukaenda wazee wa kanisa kwa tulikuwa 12, tukakuwa na mkutano, niko siku ya 16. Mama wa kanisa ambaye alikuwa na shetani alileta sinia ile, unaona ile kioo, sinia ya nyama alileta mbele yangu akiwa na akiwa anatumiwa na shetani ajimalize, ikawekwa mbele yangu. Unaona tu nyama zina, na unajua mnapenda tena nyama, unaona nyama mafuta zinazunguka. Ninaangalia hivi, ninaambiwa ukimeza hiyo mara imeshikana, utakufia tu hapa kwa kiti. Na kwa siku 16 ukule nyama utakufa. Hapo ndio Mungu alipata mhubiri, kwa sababu niliogopa kukula hivi nisikufe, lakini sikuogopa ati maombi isiharibike. Hapana, nisikufe. Kwa hivyo niliogopa kukufa, si maombi. Maombi kama ningekula maombi mara iko sawa, nikaendelea. Kwa sababu hiyo ndio mtihani Mungu anapeleka mtu. Ukiwa kwenye separation stage ni wakati unaletewa mitihani, mitihani aina yote. Ukiwa kwenye separation, nilikuwa mimi Mungu anajua ninapenda chakula. I love food. Ukisikia wivu ni vibaya, I love food. Mimi siwezi kuomba kwa sababu ya kukosa kukula. Mimi chakula. Pigia Yesu makofi mazuri. Yusufu akabebwa, akabebwa, akapeke yake mahali anapelekwa, hakuna mtu anajua, hajui anybody, ni yeye tu na Mungu. Mahali unapelekwa ukiwa unatokea watu na watu, utakuwa ni wewe tu na Mungu. Haleluya! Ilikuwa tu ni Yusufu na Mungu. Yusufu anatembea, Yusufu na Mungu. Lakini msisahau pale first day alikuwa na kibali. Kwa hivyo hiyo kibali ilienda na yeye hata kwa separation. Haleluya! Yusufu akaendelea. Daudi akaingia first day. Nilikwambia jana, mtumishi wa Mungu akasimama over one hour akiwa anapitia Daudi amumwagia mafuta. Kibali inatumana mtu.
Tu na kakibali kadogo, kibali ya siku moja, one day inamalizana shida ya miaka 15 ama 20. One day favor, favor tu ya siku moja, pandi pandi pandi, shida ya miaka 15 ama 20 inamalizwa na favor ya one day. Hata usiombe Mungu favor mingi, mwambie Mungu, Mungu nakuomba tu nipatie favor ya kutoka saa 1 mpaka 6. Saa 1 mpaka 6 unaweza kuwa na nyumba na gari, mpaka watu wasema wewe ni mchawi. Favor ya one day. Yusufu, Daudi akaweza kuwa na favor hiyo. Mtumishi wa Mungu akasimama mpaka akakuja kumwagia mafuta, lakini alipoingia kwenye separation stage, watu wote wakaondoka, kila mtu akaondoka. Daudi akabaki peke yake, akabaki peke yake, anakimbizwa kila mahali, amekuwa swara, anakimbizwa kila mahali, mpaka mahali pengine, mpaka anajifanya wazimu, anajifanya mgonjwa wa kichwa ndio asiuawe, ni vile amekimbishwa. Bwana asifiwe. Favor wakati wa separation, you either utokee ukiwa umefaulu ama utokee ukiwa bitter. Mtu anatokea akiwa bitter ama utokee ukiwa umekuwa ni nini. Bwana asifiwe. Na watu wengi kwenye favor wanatokeaga wakiwa na uchungu, uchungu kabisa wa moyo. Unasikia hata hutaki kuona mtu. Niliwaambia siku nyingine, mimi niliandikia baba yangu, mama yangu barua, nikamwambia mama, hata nikikufa usikuje mazishi yangu. Mungu akaniuliza, kwani unataka kufa mbele yako? Nikabadilisha hiyo maneno, kwa sababu mtu akiwa kwenye separation unasikiaga umechukia everybody, kwa sababu na wewe unachukiwa na everybody. Unaona, nilikuwa hapa mbele kwa kanisa, lakini nilienda huko nyuma, na kwa sababu sina pesa, Sunday zilianza viatu ikaisha, nikaanza kukuja na sandals. Bishop akiingia kwa kanisa akaniona niko pale kwa mlango niko na sandals. Aliposimama hapa kwa madhabahu akasema, na kesho Jumapili mtu yoyote atakuja na sandals, nitaweka kikapu pale nje, anawacha sandals hapo. Nikajua ni mimi. Sikuenda kanisa tena kwa sababu sikuwa na viatu, na nitaenda kuaibishwa na sandals, niona nikiweka sandals kwa kikapu. Mtu mmoja alikuwa askari, akaneniwa na Mungu, alikuja kutafuta kwangu akiwa amebeba viatu ya safari boot. Unakumbuka ile safari boot? Viatu ya safari boot na long na t-shirt. Kaniambia Mungu amemwambia niletee. Nikaweza kwenda kanisa na boot, safari boot mpya. Sasa hata nikikaa pale kwa mlango na viatu na t-shirt mpya, wacha mtumba mpya. Nikikaa hivyo hata nasema Bishop anioni, siangalia huwa kuna Mungu mbinguni. Naye siku hiyo si bishop alihubiri, ni mzungu kutoka India. Kwa sasa huyu anahubiri, unataka kiatu ionekane. Wakati Mungu anakupeleka mahali kukuandaa, anakuwa anakuja kukuweka nguvu usikufie kwa barabara, anakuweka nguvu usiishe.
Yes, sir. Amen.
Yusufu akafika kwa Potifa. Niliona mpaka mahali Yusufu alikuwa ameajiriwa kwa Potifa. Tulienda mpaka hapo, tukakuta mpaka mahali Yusufu alikuwa anafanya kazi na ile jela aliingia, aliwekwa. Wakati Yusufu alipofika huko, Biblia inasema Mungu alienda pamoja na yeye.
Oh, yeah.
Siko na dakika, nilikuwa nafikiria niguze guze hapa Yusufu second day, niwapeleke second day kidogo. Kutoka separation stage, Yusufu akaingia kwa Potifa. Hiyo stage tunaiita grace period. Stage ya pili ya separation ya nini ya second day ni grace period. Mungu ameondoa watu wote, kila mtu ameondoka na umebaki ukikaa vizuri, kama vile niliwacha kukula Nikaenda nikamkuta. Najua Wanigeria wanapenda pesa sana. Nikamwambia nataka maombi. Mimi nimeondokewa na kila mtu. Baba na mama wameniondokea. Nimebaki mimi na mke wangu na watoto wadogo. Nyumba hatujalipa miezi 8. Mimi nataka mniombee, mnipee nini? Mnipee hata ingawa kitu kidogo. Mimi naomba tu kujua vile unaweza, Roho atakusaidia aje. Akaniambia Roho amenisaidia kuleta 300. Gani 300? 300 ilikuwa wapi 300? Roho ameniambia nikupee 300. Nikarudi kwa kiti. Nikaambia mke wangu ni kwanza anahitaji 300. Nilikuwa najua mke wangu hana kitu. Nikaambia mke wangu, hebu rarua. Kwa hiyo exercise book yako rarua makaratasi 3 na uchukue bahasha pale. Nataka kuweka karatasi 3 kwa bahasha niende naye. Nimpatie 300, mimi aniombee abaki na makaratasi. Sina pesa nifanye nini? Na huyu mtu analipisha maombi. Si nimlipe na makaratasi aende akajibie tena. Bora ameniombea. Nikachukua nikaweka kwa bahasha.
Hallelujah.
Na nikaandika hapa kwa bahasha, sikuandika jina, niliandika glory to God. Glory to God. Glory to God. Nikapanga laini. Nikiwa kwa laini miguu inatetemeka. Miguu inatetemeka. Nasikia sasa. Akienda kufunua ni makaratasi na vile kumejaa watu. Si anaweza kunigonga makofi. Najua Wanigeria wanakuwa saa zingine wanaokoka vizuri, atakupiga makofi bure bure. Nikasema akinigonga hata mimi nitamgonga. Kuna mahali unafikaga unasikia sasa uko kwa msalaba nusu, unajua msalaba ni ya miti miwili, uko kwa upande mmoja umeshikilia, upande mwingine umeondoka, umebaki ila uanguke ama Mungu akuje ushikilie yote. Sasa ulikuwa mwisho, akikuja kunipatia, akinigonga namgonga, na akiniambia nimwambie ni fake, ni fake, 300 hiyo ni fake ya makaratasi hiyo tatu. Lakini niliposonga mbele sauti ikaninenea, nikiwa nimebakisha watu karibu 9 hivi, 7 ama 9, sauti ikaninenea, chochote mtu apandacho atavuna. Nikasema, oh, nitakuwa nikivuna makaratasi, nitakuwa nikivuna makaratasi. Nikarudi polepole kwa kiti, nikapatia mama bahasha, nikamwambia basi tuachane na hiyo maombi, hii siku yetu itafika, wacha tuachane na hiyo maombi. Wapendwa, nikiwa nimekaa tu kwa kiti, mama mmoja alikuwa anaitwa Mama Baba, although alienda alipumzika. Mungu aendelee kumshikilia. Huyo mama alinikuta kwa kiti, akaniambia Mungu ameniambia nikupatie hii 300. Nikasema Jesus, Mungu aliona nikipanda makaratasi maisha yangu yote, na mimi ni mhubiri, nitakuwa nikivuna makaratasi. Haleluya. Akanipatia 300, nikaweka kwa bahasha. Kwanza hata sifuniki bahasha saa hiyo, naiwacha ikiwa wazi. Nikaenda tena nikaanza laini na huko nyuma. Hata mimi kwa watu walikuwa wanaona kama nina kichwa mbaya, nilienda nikatoka nikaenda hivi, ilikuwa mara ya tatu. Nikaenda. Wapendwa, wacheni niwaambie, wakati huyo mhubiri alishika bahasha yangu hivi, alibwaga tu mafuta kwa mchanga, akasema nimeharibu kila mipango ya shetani na nimesema watu walioenda warudi na pesa zirudi. Nikasema sasa hakuna kitu ananipatia. Nikakaa chini. I'm telling you, kufika nyumbani hivi mama, hiyo ndio unasikia 3 hours miracle.
Hallelujah.
Kufika kwa nyumba hivi, tulikuta mtu ametungojea kwa mlango wetu na gari.
Yeah.
Kufika hivyo akaniambia, kwani nimekaa hapa almost 1 hour, ni favor.
Yeah.
Nikamwambia mke wangu, Yesu yoka. Yesu amekuja. Wacha grace period inakuwa tamu, lakini ni ya muda. Ni kama vile, wacha niwaambie hivi, ni kama vile umeweka kigeni jikoni na nyungu, alafu umeweka kuni, imewaka, imechemuka, unatoa kuni nje kwanza. Unajua hivyo, unatoa kuni nje kwanza, alafu tena baada ya kukaa unarudisha. Ile spirit ndio ni hivyo. Mungu huwa anatoa kuni kwanza, upumzike usibackslide. Nilifanya kazi ya kununua mahindi, nilifanya kazi ya kununua kama 2 years. Baada ya 2 years nilienda shock ya 17,000, nikafutwa kazi. Kumbe nimeingia stage nyingine na sijui. Mke wangu akaanza kusema, sasa mimi naona wewe haujaitwa. Nikaanza kumwambia hata mimi nasikia siku hizo sijaitwa, nasikia ni kama sikuokoka vizuri, nasikia sikuokoka vizuri. Ninaanza kuuliza, mwenye aliniombea aliomba vizuri kweli? Hii shida, it is not me, it is not the devil, but foundation. Nikaanza kufikiria, naona mtu mwenye aliniombea ni kuokoka ni mama. Kwa hivyo nikamwambia baba, nafikiri ni wewe huku niambia niseme vizuri hasara ya toba. Inastahili niende kwa pasta aniombee sasa hiyo maombi ingine, kwa sababu ile ya toba mimi naona kuna kasoro kwa maombi yangu. Kumbe nimetoka stage ya nini? Ya grace period. Nimeingia grace nyingine ambayo tutakuwa naye kesho. Wacheni niwaambie wapendwa, wakati Mungu wa ile kwenye hii safari ya siku 3, usikufe moyo. Ile stage unaenda sasa ndio mbaya zaidi, ambapo mahali Yusufu anania alikufia, Musa alikufia hiyo stage, Aaron alikufia hiyo stage, na mtu kama Miriam alikufia hiyo stage. Watu wengi kwa Biblia walikufia hiyo stage, second day yenye siku ile siku tunaanza kesho. Watu wengi walikufia kwenye hiyo stage. Hiyo stage ni stage ambayo hata mimi hiyo stage nilikuwa mimi nimesema nimewacha Mungu. Na nikasema sitahubiri tena. Kama hata Daniel alikuwa amewacha kuhubiri kwenye hiyo stage. Yeremia alikuwa anamwambia Mungu, hata sitataja jina yako tena. Na ni mtu Mungu alisema atamuita kama nabii. Alikuwa anasemea kwa hiyo stage. Hiyo stage ndio mtu anasema mimi hata kanisa sitaenda tena. Tulikaa bila hii stage ya kwenda kanisa 5 years hatukwenda kanisa ya mtu. Tulikuwa tunaambia Mungu akitaka kutua akue. Toa ndani. Tuwe. Hakuna kanisa tulienda. Nilikaa bila kwenda kanisa 5 years. Mama alienda peke yake tena na yeye akanijoin. Tukakaa kwa nyumba sisi wawili. Inaitwa stage hiyo ingine tutaongea kesho habari yake. Grace period. Mtu huwa unaona hata umenunua kagari, unaona maduka yako kamekuwa kazuri, biashara imeenda juu, lakini ni kwa muda. Grace period haiendagi muda mrefu. Si unaona Yusufu alienda hiyo grace period, baada ya hapo akaingia stage jela. Ambia kesho utakamatwa. Ambia mwenzako kesho utakamatwa. Wangapi wanataka kukamatwa kesho? Wangapi wanataka kusikia kukamatwa kesho? Kesho ni siku ya Ni shida. Labda kama unataka kama utakonda, watu wengi wana yaani, nilikuwa nikitembea hivi, roho inazunguka hivi kama skirt. Ninajaribu kuipiga hivi, kuipiga hivi ikae straight, unakuta iko hapa. Tena unaenda kidogo, unajaribu kuirudisha straight, unakuta inaenda hapa. Oh, God. Watoto yangu wote walikuwa na nywele nyekundu. Nilikuwa naangalia hata watoto, nilikuwa naangalia mama hivi, nashtukana ile siku nilikuroga, unakuta mama mafuta imetoka kama pembe hapa, nasema huyu ndo nilikuwa nimeona leo, ukiona mafuta imetoka hapa, nasema sasa huyu ni mimi, huyu ndo nilioa kweli, amekaa sura mbaya. Kwa hivyo mimi nataka kuambia shida ndio inatuma uwe na hiyo sura mbaya. Pata pesa, uone vile sura itabadilika. Mke wangu alikuwa ananiangalia hivi namuuliza, unafanya unalia? Ananiambia hapana, silii. Namwambia ni nini unakaa kama unalia? Kumbe ni shida. Kasichana kangu kako hapa kanaitwa Kabiga. Kalikuwa kakikosa chakula, kanakuwa brown, kanakuwa vumbi. Unaona kamekuwa kama kavumbi, kama kachimbazi. Na ni chakula kakikula, tena hiyo ngozi inaondoka. Nasema haya, kwani Mungu alikupeleka wapi hapa? Kumbe ni huduma ndio kesho nikutane na nyinyi. Kukutana kwenu na nyinyi ni kwa sababu ya hizo njia kulipitia saa tatu. Bwana asifiwe. So kesho nitawaelezea hiyo njia nyingine. Ndio kesho ndio Friday. Kesho ndio Friday. Kesho nitajaribu kukimbisha tena hizo siku, hiyo imebaki, kwa sababu nataka Saturday. Mungu aliniambia hivi jana, ni jana nilikuwa sijajipanga. Mungu aliniambia hivi jana, maliza hiyo mafundisho kesho. Ni kwa sababu wakati mtu anatoka kwenye kesho, siku ya mwisho ya kesho inaitwa preparation stage. Preparation stage ndio tutaingia kesho. Mungu akaniambia wakati watu wanaingia preparation stage wakitoka, Mungu akaniambia wanatoka na madeni mingi sana. Kwa hivyo Saturday nitaombea watu, nitafundisha watu habari ya kutoka kwa deni, kwa madeni, na nitaombea watu wote wenye mko na madeni, na nitawapaka mafuta kidogo kidogo ya kutoka Israeli ya kumaliza madeni. Na tukisha kuomba na kumaliza hiyo madeni, nikitoka nikirudi hapa, hakuna mtu hata mwenye CRB atakuwa ameondolewa CRB. Mnashika? Kwa hivyo kesho tunakuja kumalizia hiyo stage nyingine. Saturday ninafundisha habari ya madeni, vile ya kutoka kwa madeni, na niombee watu kwa mafuta, habari ya kutoka kwa madeni. Alafu Sunday, oh my God, ile ujumbe niko nayo Sunday, hata nyinyi mtashangaa ya Sunday. Praise the name of the Lord. Wangapi mtakuja kesho?
Hallelujah.
Wangapi mtakuja mkiwa wagonjwa? Kuna mgonjwa amekuja hapa siku ya leo? Okay, wacheni niwaambie hivi. Kesho baada ya crusade tukujeni mapema, ili naona kama sasa, kama ningeanza mapema tungeendelea sana na grace period, lakini sitaki kupoteza wakati wenu sana, mwende mkapumzike, ni kwa sababu ya kesho. So kesho tukutane masaa ya mapema,